Bana, kutoka pande za Morogoro, TMT Festival mwaka 2024. Mbele yako nipo na LITM, Legend in the Making, Nikki Mbishi, Unju, Bob Malcolm, Babu Bomba, majina ni mengi sana, au sio? Lakini sasa hivi ametuletea pia spana za Unju. Ni artist wa hip hop ambaye kimsingi ndo artist Tanzania mwenye album nyingi kuliko mtu mwingine yoyote ambaye amefanya mziki Tanzania na kurekodi katika form of album, au sio? Artist ambaye ana album nyingi katika utamaduni wa hip hop, ana album 11 by the way, na ya 12 ipo njiani. Hivi karibuni anaweza kaiachia. Mambo vipi bro?
Bwana mzuka sana ise.
Kama kawaida.
Yeah.
Bana, tunafurahi sana kuonana na Nikki Mbishi kupitia utamaduni wa hip hop, kupitia pia tamasha la TMT Festival. Unajisikiaje pia wewe kushiriki katika tamasha hili kubwa katika utamaduni wa hip hop hapa Tanzania?
Miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye vikao vya awali kabisa wakati TMT inaasisiwa, mimi nilikuwa ni sehemu ya hiyo kitu. Kwa hiyo sometimes inaweza ikawa imekwenda Mwanza au imekwenda Dodoma, wapi hujatokea, lakini si kwamba wewe sio sehemu ya hiyo kitu au wewe sio sehemu ya huo utamaduni. Kwa hiyo najisikia fahari kuwa hapa kwa sababu sasa hivi huu ni mwaka wa tano, tulianza 2019. Kwa hiyo miaka 5 sio mchezo ujue, ni awamu ambayo rais mmoja anatoka anampisha mwingine. Ni miaka ambayo hata kama yani Simba hawajachukua kombe yani muda mrefu ushanielewa, ni kwamba yani hata mtoto aliyezaliwa pale atakuwa ni shabiki wa Yanga automatically kwa sababu anazaliwa tu anakuta tayari Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana hata watu wakija sasa hivi, mtoto wa miaka 5 ambaye alikuwepo katika culture hii inakuwa lazima atapenda huu utamaduni na uendelee, na ndio maana upo hadi leo. Hata vijana waliokuwa wadogo kwetu ambao hawakuelewa tunafanya nini, sio na wenyewe pia wamekuja, watu wametoka mikoa tofauti wamekuja. Kwa hiyo lazima ufurahi kujumuika na watu kama hiyo. Alafu undugu si damu, culture ndio imetukutanisha. Kwa hiyo love ambayo iko ndani ya culture ndio inasababisha kwamba mimi na wewe hatujashare baba, mama, mjomba wala shangazi wala sio ndugu yangu, lakini tuna love, tumekutana, tunaelewana. It's the culture. Yeah.
Okay, nimeona hapo pia umehusianisha Simba na Yanga, lakini kusema kwamba kama mtoto ambaye amezaliwa wakati TMT Festival imeanzishwa mpaka sasa hivi ni kama tu vile ushindi wa Yanga.
Wewe tafuta mtoto ambaye ameanza kuongea, yaani watoto wameanza kuongea mwaka 2021, 22 kuja huko juu, ukimuuliza timu gani anasemaje? Kwa sababu anaona kila siku bana anasikia Mayele, watoto wamejifunza hadi kucheza kufanya fanya hivi mikono, ni unajua zile.
Eh.
Hata kipindi Simba wakiwa wanafanya vizuri, that means kwamba kizazi kile kitachotokea kitu kitakuwa ni cha Simba. Ushaelewa? Kwa hiyo watu wana evolve na culture na mabadiliko ya culture. Lakini still utamaduni wa hip hop umeendelea kuwa mimi nasemaga hip hop connecting people. Huu ni msemo Nokia connecting people tuliukata tukasema hip hop connecting people more than Nokia.
Okay. Kwa hiyo ina uhusiano wote kwamba wewe ni shabiki wa Yanga pengine?
Hiyo ni mifano tu, lakini hayo maswali mengine pia sio ya kuniuliza. Kama jamaa anaweza kuzoom tu, anaweza kazoom hapa akapata majibu, afu tukaendelea na maswali ya msingi yanayohusu TMT.
Bana, hapa ni Simba Sports Club, kwa hiyo Unju ana represent mnyama, au sio? Bana, tunaendelea na maswali ya TMT, lakini pia kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo Nikki Mbishi anaifanya na anaendeleza katika utamaduni wa hip hop. Legend in the Making. Idea ilikujaje, lakini kwa nini Legend in the Making?
Bongo hapa watu wengi wanawahi kuitwa ma legend, wanawahi ulegend, hawajui kwamba ulegend unakuja wenyewe, kwa sababu kipo kizazi kinachoniona mimi ni legend. Like unaona, wewe bwana legend, legend. Sometimes even brothers ambazo ni watu wakubwa, watu wazima ambao they are founders of me, yani wao walikuwepo toka siku ya kwanza mimi naanza kutokea majukwaa makubwa na shika mic, wananiangalia kama mdogo wao, and now they're calling me a legend. Hiyo ni kitu mimi nilikuwa naikataa, ndio sababu ya kutengeneza Legend in the Making. Maybe someday I'll be a legend, but now bado legend yuko kwenye karakana anatengenezwa, yani dhahabu iko inapitishwa kwenye moto inasafishwa ili baadaye ndio ije kuwa ingie sokoni. Kwa hiyo I'm still the legend in the making. I'm not a legend, I'm the legend in the making. Umeshaona? Alafu pia kulikuwa na dhana kwamba ukishaanza kuitwa legend ujue hiyo ni jina ambalo linatumika kama Jina fulani la kukuengua kwenye michongo. Yaani unaweza ka jukwaa linakuhitaji wewe na maclient, masponsor wanakuhitaji Nikki Mbishi. Alafu anatokea mtu pale anasemaje? Hata hivyo huyo ni msanii wa zamani au malegend wa nini? Umeona? Yaani ukiitwa legend, hapo mweke nani kusa hapo.
Legend ulitumika vibaya.
Weka nani hapo au malegend wa nini? Sasa wewe unamuita Dully Sykes legend. Dully Sykes ana miaka 40 na sijui ngapi, 45, hata 50 hajafika. R. Kelly unamuitaje sasa?
Kwa hiyo pengine kibongo bongo,
Wakina Stevie Wonder unahitaji, wakina Lionel Richie unahitaji kama unamuita Dully Sykes legend.
pengine kibongo,
Kwa hiyo unamuita legend Dully au TID ili umnyime michongo.
sababu ma legend hawastahili kwenye jambo fulani,
Wanaona hawastahili hao wa zamani. Sasa wewe, mimi siku hizi nasikitika vyuo vikuu hivi ambavyo mimi naamini ni wanazalishwa ma intellectual. Kweli kuna mzee mmoja alisema vyuo ni padri yule sijui nini, alisema siku hizi vyuo vikuu vina produce machawa tu. Mimi nakwenda chuo cha MUST pale ambacho chuo cha wagumu, watu maengineer ambao wako very competent kwenye soko la engineering, nakuta kwamba welcome first year analetwa msanii sijui gani gani, sijui anaimba nyimbo nyimbo gani vya Bongo Flava. Nikasema maengineer mmefikia huku, mmechoka kufikiria na nyie mnaita msanii huyu awaimbie maengineer wasomi. Sawa, sisemi wasipewe hizo dili, lakini show ya wasomi chuo kikuu unaenda kuweka siwezi cheki na wowote. That's bullshit. Sisemi kwamba nachukia hiyo miziki, ina sehemu zake. Sasa wao wanalazimisha kila ujinga ujinga ambao unatokea kwenye jamii upenye sehemu yoyote. Hamna, hauwezi kuingiza ujinga kila sehemu. Kuna sehemu vinatakiwa viwe vitu serious. Umeshanielewa? Hivyo ndio vitu mimi ninavyovizungumza. Kwa hiyo masuala sijui mtu unaitwa legend ni nini, siku hizi imekuwa kama fashion fulani. Kwanza mtu akikuita legend kibongo bongo imekuwa kama neno la kejeli, anakukejeli. Yaani mtu, yani kwa mfano sasa hivi vijana wengi wanadhani kwamba uzee au utu uzima ni kitu dhalili. Yaani ukishakuwa mzee, we mzee bwana. Yaani unafikiri wao hawatozeeka. Ushaelewa eh?
swala la muda tu. Sasa kwa Nikki Mbishi hapa Bongo, pengine nani anastahili kuitwa legend?
Ma legend wako wengi tu, wako wengi sana.
Mfano kwa watatu labda kwenye utamaduni wa hip hop,
Kwenye hip hop huwezi kuacha Chief Rhymson Zavara, huwezi kumwacha KR, Jibaba, Mula, hauwezi kumwacha Professor Jay, Terry Fanani, kwa sababu pia legend nikishasema Jay, nikishasema na Terry, ujue maana yake ni Hard Blasters iko ndani.
Hard Blasters.
Kwanza Unit, nikishasema Zavara tayari Kwanza iko ndani. Those are legends, wakina D-Rob, legend. Ogopa bwanangu mtu akiwa ana ngoma ambayo inajulikana miaka ya 90 huko, kwa sababu kila mtu ana zamani yake. Lakini sisi Bongo ili uitwe legend, kwa mfano kama Dully Sykes, he deserves to be a legend. Kwa sababu gani? Mziki wetu sisi, industry yetu ni changa, hatukuanza zamani. Ingekuwa kama Marekani huko, sijui Run DMC toka watu miaka 79 wanatoa mangoma, yani hip hop ina miaka misita au mitano toka izaliwe mtu katoa ngoma. Umeshaona huko miaka ya 80 mwanzoni wakina Rakim mwishoni wanakuja. Wale ni ma legend kwa sababu walikuwepo kwenye zile era za mapema kabisa, hip hop culture ndio inakuwa na nini, si ndio? Hata sisi huku kwetu pia kuna watu ambao ndio wale walikuwepo mapema kati culture inakuwa. Kwa hiyo nao pia ni ma legend. Yeah.
Kwa hiyo legend ni swala la muda pekee au kuna vitu vingine inabidi viashirie?
Kuna vigezo vipo vya kuconsider kwamba huyu ni legend au huyu si legend.
Mfano kwa faida ambaye anatazama pengine
Muda ndio moja ya kigezo kwamba for how long you have been in the culture. Hiyo ni kitu pia itakudefine you as a legend or not. Yeah.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.